Kwa jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Ndugu zangu, leo ni Dominika ya 17 ya mwaka wa Kanisa. Masomo yetu ya leo yanazungumzia kuhusu sala. Sala ni kuongea na Mungu. Kupitia kwa sala tunarudishia Mungu shukrani kwa yale mema ambayo ametujalia katika maisha yetu. Kupitia kwa sala tunaomba Mungu yale ambayo tunayahitaji. Kupitia kwa sala tunaongea na Mungu kuhusu shida zetu, mahangaiko yetu. Na ni kupitia kwa sala hivyo hivyo tunajenga uhusiano wetu na Mungu, kwa sababu Mungu wetu hachoki wakati ambao tunamuomba. Yeye ni Baba mwenye huruma, anayetupenda kila wakati, anayetujalia kile ambacho tunakihitaji. Na wakati ambao tunamuomba kwa uaminifu na tukimuomba katika imani, yeye anatujibia. Najua mara nyingi tunakata tamaa katika maisha kwa sababu kuna kitu umekiomba miaka mingi na Mungu hajawahi kukijibia. Mungu, kuna mambo mengi ambayo umeambia Mungu na hata hakuna kimoja ambacho Mungu amejibu. Wakati wa Mungu ndio mwema. Usikate tamaa kwa sababu hiyo sala yako ama hiyo nia yako haijajibiwa. Kuwa mwaminifu kwa Mungu ukijua kwamba yeye ataweza kukujibu kile ambacho umemuomba, atakupatia kwa sababu ni Baba ambaye ni mwema, sisi ni watoto wake, na tukimwomba kwa imani bila shaka ataweza kutujibia. Usikate tamaa, usichoke katika sala. Endelea na kuomba Mungu, endelea na kumupatia mahitaji yako, endelea na kupatia shida zako, mkaribishe katika moyo wako na ataweza kukujibia. Haijalishi ni leo ama ni kesho, lakini kuwa na imani ya kwamba Mungu atakujibia mahitaji yako. Yale yote ambayo ulikuwa unayaomba ataweza kuyajibu. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 18 aya 20 hadi 32. Na katika somo hili tunaona Ibrahim, mtu mwenye haki, Mungu anajibu sala zake. Wale wageni ambao walipitia kwake, kumbe walikuwa wanaenda kuangamiza mji wa Sodoma na Gomora. Na wakati huo tunaona Ibrahimu anaanza kuongea na Mungu, anamuuliza, je, ukiwa hapo ndani watu ambao ni wema 40, utaweza kuangamiza mji wote kwa ajili ya hao? Huyu Ibrahimu hataki wale waovu na wale wema waangamizwe kwa pamoja. Na tunaona kwamba anaongea na Mungu mpaka idadi ya watu inafika 10, na Mungu anamwambia kwamba ataangamiza. Kwa hivyo tunaweza sema huyu Ibrahimu anaombea wale ambao ni wema ili Mungu asiweze kuwaangamiza, anaombea watu wale wengine. Je, mara ngapi ambao umeweza kuombea watu wengine katika shida zao? Mara nyingi ukienda kuomba unajiombea wewe mwenyewe, unasahau shida za watu wengine, unasahau mahangaiko ya watu wengine, unasahau shida ambao watu wanasipitia. Kuna watu wengi kila mara ukienda misa wanakuambia niombehe. Je, umeshawaombea? Wengine wamekuambia uombee rozari. Je, umeshawaombea? Wengine wanakuambia kwamba uweze kutembea na wao katika mahitaji yao, katika shida zao. Je, umeweza kuwasaidia? Tukumbuke kuombea watu wale wengine. Na somo letu la Injili inatoka Mwinjili Luka sura ya 11 aya ya kwanza hadi 13. Na katika somo hili wanafunzi wa Yesu wanataka kufundishwa jinsi ya kusali. Wao wameona jinsi Yohana Mbatizaji alifundisha wanafunzi wake kusali. Walikuwa wanaona jinsi Yesu alivyokuwa anaomba kila wakati. Kwa hivyo na wao wanataka kufundishwa jinsi ya kusali. Na huyu Yesu anawafundisha na anawapatia ile sala tunayoijua kama sala ya Baba Yetu. Yeye anataka kuwapatia mwongozo jinsi ya kuomba, waweze kugundua kwamba kuna Baba aliye mbinguni ako na nguvu zote, ambaye jina lake lazima litukuzwe. Na hivyo anawaambia kwamba ni vyema waombe pia mahitaji yao, waweze kujua kile ambacho wanakihitaji kutoka kwa Mungu, na wakati huo waweze kuomba msamaha wa dhambi zao, na hivyo waweze kuepushwa na ila mikosi yote, shida zote na mahangaiko yote. Je, ni mara ngapi wewe mwenyewe umeweza kuchukua nafasi uombe Mungu katika maisha yako?
Wengi wetu tumeamua, tumezoea, unaamka, unalala, hata hakuna kuomba. Chakula unakula hata huwezi kuomba. Unakumbuka kusali tu wakati ambao uko na shida, wakati ambao uko na mahangaiko, wakati mambo yanakuzunguka, yamekusonga sana, ndio unakumbuka kuomba. Wakati ambao umekosa kazi ndio unakumbuka kuomba. Wakati umekuwa mgonjwa ndio unakumbuka kuomba. Lakini unasahau ya kwamba sala ni kuongea na Mungu ukiwa kwema na ukiwa na shida. Kuongea na Mungu wakati wote, ukiamka, ukitembea, wakati unalala, ni wakati wa kuongea na Mungu kwa sababu ni Baba yetu. Na wakati ambao unaongea na yeye unapata mazoea ya kuweza kuona uwepo wa Mungu katika maisha yako. Na huyu Mungu wetu anajua kila kitu. Ni yeye ambaye hawezi kutuangusha, hawezi kumwomba kitu akose kukupatia. Mara nyingi najua tunakata tamaa kwa sababu labda unataka kuomba kazi na Mungu hajakupatia hiyo kazi. Unataka pesa na Mungu hajakupatia hiyo pesa. Unataka gari na Mungu hajakupatia. Labda unataka mke ama mume na Mungu bado hajakupatia. Na hivyo unakata tamaa, unaanza kusema kwamba ni kama Mungu hajui shida zako, ni kama Mungu hajui mahangaiko yako. Usikate tamaa. Kumbuka vile ametuambia kwamba ombeni na mtapewa, na hivyo akasema tafuteni na mtapata, bisheni na hivyo hivyo mtafunguliwa. Kama tunafanya haya yote kwa uaminifu, bila shaka tutapata. Na unaona anasema kwamba ombeni, tafuteni na bisheni. Hajaanza kuanza kubisha. Watu wale wengine mara nyingi wanataka kusaidiwa na wao wenyewe hawataki kutafuta. Ama saa zingine kila mara wanataka tu, wanataka kupata vitu lakini hawataki kumwomba Mungu. Omba Mungu na watumie zile nguvu Mungu amekupatia, ile hekima Mungu amekupatia, ule uwezo Mungu amekupatia, na bila shaka utaweza kupata. Na wakati ambao tunaomba, tuombe tukikesha katika sala bila kuchoka. Na ndio nikasema kwamba usikate tamaa katika sala. Kuna kitu ambacho ulikiomba miaka 10 na Mungu hajakupatia, usikate tamaa. Ng'ang'ania hapo hapo na Mungu ataweza kujibia. Umekuwa mgonjwa, umekuwa na matatizo na unaona kwamba Mungu amejibu watu wengine na wewe hujajibiwa, usikate tamaa. Ng'ang'ania hapo hapo na Mungu ataweza kukujibia. Umeona watu wengine wanaendelea vizuri na hivyo wewe unashindwa, kwani sala zako hazifiki, mpaka unaanza kujiangalia ni kitu gani ulifanyia Mungu ama ni dhambi gani ambayo ulitenda ndio Mungu akose ama aache kusikiza sala zako. Hapana, usikate tamaa. Omba kila wakati, bisha na utaweza kufunguliwa, tafuta na utaweza kupata, omba na wewe Mungu wetu ataweza kupatia, kwa sababu ni Baba anayejali na anayetujua. Lakini tuombe vizuri. Labda unaweza kuwa unaomba kitu cha kusumbua watu nacho, naye Mungu anakosa kupatia hicho. Ukimwomba Mungu vizuri na katika nia nzuri utaweza kukipata. Saa zingine tuna sala zetu tunasiomba ama nia zetu tunazozipeana, lakini ni nia mbaya. Unakuta kwamba kile ambacho unataka kukiomba sio kwa nia nzuri, naye Mungu hawezi kukupatia. Ni lazima ung'ang'anie hapo. Ndugu zangu, usikate tamaa katika kusali. Ni sali bila kukoma kila wakati, usichoke. Omba huyo Mungu wako na ataweza kukupatia. Na kwa nini tunaomba haya? Kwa sababu tuna Baba ambaye ametuunganisha wote kwa pamoja katika ubatizo tukawa watoto wake. Somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya 12 hadi 14. Wote tumeunganishwa katika ubatizo, na huu ubatizo unatufanya tuweze kumuita Mungu Aba ama Baba. Kwa hivyo tuko na Baba katika ubatizo, ama tumekuwa wana wake, watoto wake waaminifu. Na kwa sababu ya kutuunganisha kwa pamoja, hakuna siku moja Baba ataweza kukosa kujibu shida na mahangaiko ama tatizo ya kusaidia mtoto wake. Sisi tunamwendea huyu Baba kwa sababu ni Baba yetu. Tunamwomba kwa sababu ni Baba yetu. Tunaomba yeye kwa sababu tuko na imani ya kwamba kwake kuko na kila kitu saa zote. Zile shida ambazo uko nazo, mahangaiko uko nayo, waonyeshe, yaambie ama yaonyeshe jinsi Mungu wako ni mkubwa, lakini usionyeshe Mungu wako vile uko na shida kubwa. Lakini hayo matatizo ukionyesha kwamba uko na Baba ambaye ni mkubwa, utaweza kushinda, utaweza kumaliza yayo yote katika imani.
Basi ndugu zangu, leo tuombe Mungu ili atujalie kila wakati tuweze kusali na neema za Mungu ziweze kuandamana nasi kila wakati. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe nasi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, bali utuopoe maovuni. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia Dominika njema. Usisahau kusubscribe, usisahau kucomment na kushare, ndio tuweze kukua katika LIVINGWORD HOMILIES. Mungu awabariki na aweze kusikia na kujibu sala na nia zenu.